Na nchi ni wewe peke yako Jehova, maana umetupa kibali tena tuone
Ni wewe tu Mungu, nahitaji uweza wako Baba, katawale mahali hapa Mungu.
Jehova.
Yesu, tawala fahamu zetu Mungu wa uzima.
Wewe peke yako kuimbia Mungu tamalaki Baba yetu, arika Roho tawale
Nahitaji tukakuone Mungu kwa jioni ya jua kufunga. Onekana Mungu, nahitaji uwepo wako ukashuke mahali hapa Mungu.
Roho Mtakatifu
Tazama ukatawale Mungu katikati ya ibada hii Mungu.
tunapoanza Mfalme wa pekee,
Tunakualika Roho Mtakatifu, mfalme wa mbingu na nchi, maana wewe ndio unayetuongoza Roho Mtakatifu, maana wewe ndio unayetutawala hata fahamu zetu Yesu.
karibu katikati yetu Mfalme Mfalme tunanyenyekea mikononi
Naalika uwepo wako na uweza wako katawale mahali hapa. Nahitaji tukakuone mfalme wa mbingu na nchi. Yesu, unaweza, unatosha, unastahili. Hakuna aliye kama wewe, mfalme wa mbingu na nchi. Naalika uweza wako mahali hapa, tunaalika uwepo wako mahali hapa, mfalme wa ajabu, ukatawale hata sauti zetu. Tawala Mungu hata mahali hapa, mfalme wa mbingu na nchi. Yesu, tunahitaji tukakuone. Yesu, onekana kwa jinsi ya tofauti, onekana ukisema nasi Yesu, onekana ukisema na kanisa lako Mungu. Yesu, tunakuhitaji, usituache Yesu, tupungukie mfalme wa ajabu. Nahitaji uweza wako mahali hapa, mfalme wa mbingu na nchi. Pasipo wewe hatuwezi kitu chochote. Nahitaji tuwezeshe, mfalme wa mbingu na nchi. Yesu, unaweza, unatosha, unastahili. Hakuna aliye kama wewe, mfalme wa mbingu na nchi. Yesu, tunaifungua ibada hii mfalme, na ikabidhi mikononi mwako Kristo Yesu, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. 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 Amina. Basi ibada yetu imefunguliwa. Chukue nafasi kumkaribisha kiongozi wa sifa. Karibu.
Amina, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tena ni muda wa kumsifu Mungu. Niombe ufunike macho yako nimshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi cha sifa. Na kushukuru Baba yetu kwa neema nyingine tena ambaye umetuwezesha Jehova tena kuwepo mahali hapa jioni njema ya leo. Tuko mahali hapa muda na majira kama haya, tunapaza sauti zetu kukutukuza na kukuimbia Mungu wetu. Tunakukaribisha ukatutembelee katikati ya ibada hii ya sifa, kauone uwepo wako kutembea mahali hapa Jehova, kupitia jina lako takatifu nikiomba na kushukuru, amen. Basi fungua tenzi namba 15. Tuimbe tenzi namba 15. Tukimaliza ushirikiano, jiandaa. Ebeneza pia mkijiandaa wimbo mmoja. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila Malizia na ushirikiano.
Pamoja kwa ajili ya kipindi cha sifa. Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu, tunaliinua jina lako, tunakutukuza. Wewe ni mwema, wewe ni mkuu kwetu. Nalibariki jina lako kwa sababu unastahili Bwana. Tumekuona mahali hapa ukituhudumia Jehova. Pokea mioyo yetu, wewe utupendaye mno Bwana. Ninakutukuza Mungu, nina asante mfalme wa uzima, maana umeonekana mahali hapa Jehova. Kila mmoja wetu Bwana, tamalaki mahali hapa, mkuu wetu wa uzima. Wewe peke yako unatosha, unastahili mfalme wetu wa uzima. Kupitia jina lako takatifu, bado tunaendelea kukuhitaji mahali hapa, ukaendelee kuonekana mfalme wetu wa uzima, ukaendelee kutuhudumia Mungu wetu wa ajabu, ukaseme nasi jioni ya leo, tukakuone Mungu mahali hapa ukitutembelea kupitia jina lako takatifu, nikiomba na kushukuru, amen. Mungu awabariki. Tuketi. Karibu Shemasi, uendelee.
Haleluya, watu wa Mungu. Karibu tena kwa wakati mwingine kwa matoleo. Andaa sadaka yako. Karibu sana. Na Mungu awabariki. Amina. Yule jana leo na
Ushuhuda, nimpe nafasi. Haleluya. Amina. Kwa ukimya huu naona hayupo, basi karibu baba mchungaji.
Asante sana, barikiwe na Yesu. Amen. Bwana tubariki jamani. Tunamshukuru Mungu kwa kutuleta jioni hii tena nyumbani mwake. Amen. Mpe mkono jirani yako, mwambie nafurahi kuona sana ndugu yangu. Pole na kuchoka, lakini utalipwa na Bwana Yesu. Wengine walivyoenda tu asubuhi basi, sio hapa, popote tuko, walivyoenda kusali asubuhi na mapema basi, saizi wanaendelea tu na ulimwengu tu kwenye miiko ya kiroho, wapo labda nyumbani wamepumzika, wanaangalia TV, wengine wanaosha vyombo, lakini wale wengine ambao wako huru kweli kweli, basi saizi labda anatembea viwanja vya mpira kushangilia. Tuombe kwa matoleo yetu. Tunakushukuru Mungu Baba katika jina la Yesu Kristo Mfalme. Sante kwa saa hii tena jioni, Mfalme, umetupa nafasi watumwa wako na watumishi wako duniani hapa, umetuleta tena kwa ajili ya kukusifu na kuabudu na hata kukutolea, e Mungu, kama ambavyo tumekwisha kufanya. Bariki mtumishi wako huyu ambaye ameleta zaka tena mbele zako siku ya leo. Wabariki na watoto wako Mungu waliotoa sadaka mbalimbali, Mfalme.
Bwana, asante kwa kuwa tunatenda yaliyo mapenzi yako, na kwa kuwa watoto wako wanatenda yaliyo mapenzi yako, wainue na kuwabariki Bwana sawasawa na neno lako. Asante kwa ajili ya jioni hii Mungu ya kwanza katika mwezi huu wa 12 mwaka huu umetukirimia tuwepo Mfalme, basi tunakualika tena Bwana uwepo katikati yetu. Tukiomba haya katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen sana. Tukomboe wakati wetu kama tumekuja kwa kukomboa na mkombozi kama ameukomboa, na sisi tukomboe basi. Asubuhi tulikuwa tunazungumza habari ya tujue tofauti kati ya neno Pentecost na imani ya kanisa la Yesu Kristo. Tumemaliza pale. Sasa tuangalie Injili ya Yohana sura zifuatazo. Injili ya Yohana sura zinazofuata hapa, andika kwanza pale kukua katika huduma, katika wokovu na huduma. Kukua katika wokovu na huduma. Tunaposema wokovu ndio imani hiyo. Kukua katika wokovu na huduma. Tuko pamoja. Kukua katika wokovu na huduma. Kwa nini tunakumbusha hivyo? Hakuna mzazi au mkulima au mfugaji. Mzazi anaweza akapata mtoto asiyekuwa, au mkulima anaweza kupanda mazao shambani alafu hayakui, au mfugaji anayekuwa na wanyama wake hawakui. Furaha ya kweli ni pale yanapo mazao yanaongezeka shamba, unaenda leo unakuta vidogo, kesho kama ua hilo, baadaye kama hapa mbelewele, kama ni mahindi yanaanza kupata na watoto, basi nafurahi. Hakuna anayetaka kujenga asimalize. Akianzisha msingi ikimaliza ndo furaha. Kwa hiyo kwa namna gani basi hivyo, na baada ya kuingia kwenye wokovu, kila mmoja wetu ni muhimu akue kwenye wokovu huo, lakini sio wokovu peke yake, akue na huduma pia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tukue katika wokovu na tukue katika huduma. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Na kitabu kile cha Injili ya Yohana nilichokuambia, andika Yohana sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka sura ya 5. Kwa hiyo unaandika tu Yohana sura ya kwanza, mkato ya pili, mkato ya tatu, mkato ya nne, tano, full stop. Hizo utaenda kusoma sana nyumbani. Tutasoma hapa lakini sasa ni nyingi, muda huo hautoshi, lakini utasoma nyumbani. Humo ndani utakuta kuna habari, zitakuwepo habari nyingi, lakini kubwa tunazotaka kuziona humu ndani ni zile hatua Bwana Yesu alizozitumia kuwakuza wenzetu waliotutangulia katika wokovu na huduma. Na hatua hizo hizo ndio anataka hata sasa na sisi tufahamu na tuendelee kukua na kuongezeka na kuongezeka. Ni aibu sana kama mtu atasema nimeokoka, alafu wanajamii wakatazamia ndani ya miezi mitano wakakuta tena haendelei na wokovu. Hii ni aibu sana. Ni ile wanasema mtu amechukua jembe ameingia shambani kulima, alafu anatazama nyuma, anaacha shughuli ya kulima, anaanza kutazama nyuma. Ni aibu sana. Kwa hiyo mwambie mwenzako ni muhimu ukue kwenye Wokovu wako na hatimaye na kwenye huduma. Swali jepesi la kujiuliza, kwani Yesu alikuokoa ufanye nini? Au Yesu amemwokoa mtu aendelee kuwa mchanga? Na wewe uliokuwa, je, una huduma gani kwa Yesu? Hivi una huduma gani? Huduma yako ipi? Unafanya nini? Unaona maswali ya kujiuliza haya. Ama sivyo basi mtu atabaki kwa mchanga. Na Bwana hajaja kuokoa watu wawe wachanga. Ameokoa watu wakue na kuongezeka. Bwana asifiwe sana. Muulize tena jirani yako, mwambie, hivi mtakatifu wa Bwana wewe unafikiri huduma yako ni ipi? Maana na Biblia inasema chochea huduma iliyomo ndani yako. Tena wakati mwingi akuwekewa mikono. Hapa mimi nataka kufundisha, yaani kidogo tu nianze kuvaa roho ya uinjilisti sasa hivi, lakini nimeamua kutuliza mpira. Nimeamua kutuliza mpira. Sasa tuliache baki kwenye eneo la kufundisha kwamba umemuuliza. Umemuuliza? Muulize tena. Mwambie mtakatifu mwenzangu, hivi wewe huduma yako ni ipi? Jamani, Bwana asifiwe. Hili ni swali la msingi sana. Huduma yako ni nini tangu umeokoka? Usijibu kama watoto fulani tuliwauliza kwenye mtihani, vijana tuliwauliza kwenye mtihani wetu mmoja wa kupima ufahamu wa neno la Mungu. Swali lile linanitoka, lakini swali lile lilichekesha sana. Mmoja tukamuuliza mwingine tukasema, ule mkutano wa Yerusalemu, kuna mkutano mmoja kwenye wa maamuzi ya mambo ya rohoni ulifanyika Jerusalem chini ya mitume na wazee kule. Aliongoza nani? Mmoja akasema Bwana ule aliyotujazia, mmoja akasema aliongoza Christian Katamba. Kumbe anazungumzia vikao vya kawaida vya chama. Ase, na wewe usijibu huyu haya maswali vyovyote. Mwingine tuliuliza lipi, akajibu akasema ni kwenda kanisani, sio kufanya fanya nini, sio kufanya fanya nini. Labda tuulize. Unajua, unaweza tunachozungumza ni kwamba ujue kwamba Bwana anataka uwe mtu mzima katika wokovu na pia katika huduma. Fahamike kwamba umeokoka, sawa, moja hiyo, kwenda mbinguni ndiyo tiketi ya kuokoka. Huduma unayofanya upate taji ipi? Mpaka sasa bado hamuna. Sasa nataka kusema kiinjilisti, kama utakaa bila kujua huduma yako, baadaye utapata huduma za kiumbea, utakuwa mbea tu sasa inatosha, au masengenyo na mambo mengine. Lakini sasa kwa sababu leo tuhubiri hivyo, leo tunataka tu kukumbushana. Bwana sifiwe sana. Ni vizuri utamani kuokoa, halafu sisi hasa watu tuliokoka. Tamani sasa nimeokoka. Hivi tangu kuokoka nina miaka mingapi? Nilikotoka nimetoka kwenye uchanga. Sasa hivi ninaenda kwenye ukubwa. Je, katika ukubwa huu nina huduma gani? Kanisa langu ninalosali linafaidikaje na uwepo wangu mimi kama niliokoka? Kanisa nalosali linafaidikaje na wokovu wangu na uwepo wangu pale kanisani? Linafaidikaje? Je, mtaa naoishi wanafaidikaje na ile hali yako ya kuokoka? Au wanasema tu ndio wale wale? Maana huduma nazo ziko nyingi, zingine za kuomba kanisani, zingine za kufagia. Unaona hapo chini panang'aa hapo, watu wengine wamefagia. Zingine za kutoa buibui. Buibui humo naona hata sasa zimekuwa nyingi. Tuombe wenye nguvu wapanguse panguse hivi. Hizo ni huduma, sema amen. Jamani, Bwana asifiwe. Pakiwa patoshi, kechi hizi ni ndefu, namna ya kuzifikia, tumia akili. Tumia akili mwanamke. Tumia akili. Vijana mpo, wanawake wengine ni wazito kilo kama mama mchungaji, utamwambia apande kwenye kitu kirefu kama hapa atungue zile.
Utasubiri wiki mpaka apande afikie kule kupanda. Lakini kama kaka yangu Simoni pale na wengine nini, si unapanda tu mara moja. Sababu tuje kanisa lina hizo nini? Si baibui, nafikiri baibui ni kitu kingine. Bwana tusaidie. Bwana asifiwe sana. Na hayo madubasha mengine amejenga, ametengeneza nyumba za udongo, dondosha. Wokovu na nini? Na huduma. Sasa na hatukui bila kuwa na mafundisho. Jamani, mwambie mwenzako huwezi kukua bila kuwa na mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tu katika hali ya kawaida mtoto anavyokuwa na mafundisho yamo endelevu kwa mzazi. Sema shikamoo, salimia watu, fanya hivi. Yaani vyote lazima viende. Kwa hiyo anapokuwa afanane na umri wake. Hata kiroho lazima tufanane na umri. Hata huduma unafanya, huduma yako ifanane na umri uliofikia kwa namna ya kiroho. Kwa hiyo andika hatua za Kristo katika kufundisha. Yesu alikuwa na hatua za kufundisha na watu wale walifahamu kwamba nimeanza, naendelea, nahitimisha mbele. Hatua za Kristo katika kufundisha. Nia ya Kristo alipokuwa anafundisha alitaka watu wakue. Wengine wakasema nataka muwe wavuvi wa nini? Wa watu. Jamani, Bwana asifiwe. Muwe wavuvi wa watu. Kwa hiyo iko namna ambayo Yesu alifanya. Tunaelewana? Ili iko namna Yesu alofanya ili watu wake waendelee kuonekana wanakuwa au wanafunzi wake. Kwa hiyo ukisoma hivyo vitabu hivyo nilivyokutajia hizo sura, utagundua kwamba kuna hatua ambazo Bwana alikuwa anazitumia. Na mimi ningekutajia hapa tu kwanza, alafu then tutazifafanua kama muda utatosha, moja baada ya nyingine. Nafikiri tutakuwa tunakwenda kuhitimisha. Hatua ya kwanza ile inaitwa njoni muone. Inaitwaje? Inaitwaje hatua ya Yesu ya kufundisha? Hatua hii ya njoni muone. Hamna neno hilo kwenye Biblia. Hata watu mmetungaga na pambeni, njoni muone Bwana yu mwema. Huo wimbo unafaa kuimba pale kwenye jukwaa. Hapa tu ukiimba hapa tulishaingia kwa Yesu, tumeona kwamba ni mwema. Kwa hiyo pambio hiyo inakuwa inataka uimbwe kule. Hiyo neno peke yake njoni muone inaonyesha hatua ya mvuto, unawavuta watu waje waone huku uliko kuna nini. Sasa kwa kuwa sisi tumeingia, ilikuwa ni hatua yake ya kwanza. Hatua ya pili ya Yesu nitakwambia pale mbele zaidi kwa maneno ya Mungu. Hatua ya pili anasema nifuateni. Hatua inasemaje? Njoni muone hapa mimi ni nani, alafu kisha mkitaka nifuateni mimi. Simuona, nifuateni mimi, nifuateni. Na Paul mtume Paulo anaandika sasa, nifuateni mimi kama mnavyomfuata Kristo. Yesu alisema nifuateni. Hatua nyingine, kaeni pamoja nami. Yule aliyealikwa njoo uone, akaambia nifuate, akamwambia kaa pamoja na mimi. Kaa pamoja na nani? Na mimi. Kaa pamoja na, ataka kila aliyeitwa akae pamoja na Yesu. Ya mwisho, hatua ya Yesu nyingine katika kufanya watu wakue na kuongezeka, alikuwa akiwaambia kwamba kaeni ndani yangu. Hebu sema na wewe, kaa ndani yangu. Kaeni ndani Yangu. Kaeni ndani yangu. Hiyo ilikuwa ni hatua yake alizozifanya Bwana Yesu kipindi anapokuwa anafanya au anafundisha watu wakue. Huyu wanifuateni au njoni muone, asingeweza kumtuma akafanya huduma yoyote. Ni kama yule anasema hivi, ulikuwa kipofu, sasa tunaona unaona. Kama ni huyu, ulikuwa kipofu, sasa unaona. Sasa ni nani amekufanyia hivi sasa? Hivi wakauliza sasa, mimi kwa kweli sijui jambo lolote mpaka sasa. Mimi ninajua jambo moja, nilikuwa nini? Kipofu, sasa nafanyaje? Hajajua mambo mengine. Najua mimi hapa mnapoona nimeingia kwa Yesu, nimeona nilikuwa na mgonjwa, sasa ni mzima. Lakini huwezi kumwambia sasa kwa kuwa wewe mgonjwa mzima, sasa leo kuna kazi fulani uifanye ya kimungu hapa. Mwenzio bado hajakuwa, bado hajaelewa kabisa. Sasa swali la kujiuliza, ndio maana hata hapa kanisa la Mungu, ninyi ambao mmeokoka, mnaweza mkaendelea kuwepo, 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 miaka nenda rudi, yani mtu mwingine hajakuwa kabisa. Kwa nini usikue Bwana? Mapenzi ya Mungu ni kukua na kuongezeka. Sema amen. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kukua na kufanyaje? Kuongezeka. Hebu tuanze ile hatua ya kwanza ya njoni muone. Tutaanza kusoma na maandiko kwa sababu tuna sura nyingi, tunaweza tukafungua. Mmoja afungue sura ya kwanza Yohana, wewe fungua tu whatever, mwingine sura ya pili, mwingine sura ya tatu, mwingine sura ya nne, tugawane hivyo, mwingine sura ya tano. Ila tutataja moja, tutasoma mistari kadhaa, tutakwenda nyingine, tutakwenda nyingine. Ujue uone jinsi Kristo alivyo, kama vile wameitwa tu, njooni, njooni muone. Kumwamini wengine bado hawajamwamini vizuri, yaani na yeye kama vile hajajithibitisha kwao. Kwa hiyo hapa aliamua kufanya ishara ili kwamba athibitishe kwamba watu waanze kumtambua yeye ni Masihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua hii ya kwamba ya kwanza ambayo njooni muone ilikuwa ni hatua ya kuwaita watu wasogee ili wamtambue kwamba yeye ni nani? Ni Masihi wa Mungu. Ndio maana alifanya ishara ili waweze kumuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mazingira yale wale watu wasingeweza kutumwa, na ndio maana hata wakati mwingine wakamwambia, mbona wewe Yesu wanafunzi wako wanakula wana siku ndefu ya watu wamefunga wanakula, waache tu wale sasa, maana bwana harusi akiwepo, waache tu wale. Sasa hii hatua huwa inaisha. Ya mwanzoni ya uchanga lazima iishe, ya kutokujua mambo ya Mungu lazima iishe, ya kutokuwa na wasiwasi na huyu Yesu ni lazima iishe. Ujue ukiokoka unatolewa kwenye hatua ya kutokumjua, hatua ile ya kutokumjua Yesu kwamba ni Mwokozi. Umeshaingia hatua ya kumjua Yesu. Kwa hiyo lazima ukue, baadaye umshuhudie Yesu na watu waone. Pige makofi Bwana Yesu. Inashangaza kama mtu tangu ameingia kwenye imani, ameingia kwenye wokovu, bado yani kama vile ni mchanga. Hivi kwa nini unakuwa hivi? Hapana, unatakiwa kukua na kuongezeka. Bwana asifiwe sana. Hatua hii ilidumu kwa muda wa miezi 15 wakati wa huduma ya Yesu. Yaani kuwafundisha kwa namna hii, anawaona kama hawa bado, ilichukua miezi 15. Usikilize, unapokuwa umeokoka usipende kuwa mchanga muda wote. Tunataka uwemo katika huduma. Bwana asifiwe. Sikiliza, tunataka au Mungu anataka uwemo katika nini? Katika huduma. Muda wa kutokuwa kwenye huduma unalelewa, ukishakamilika unatakiwa ujitambue kwamba mimi napaswa kuwa katika huduma. Yaani watu wa Mungu kama wangekuwa wanaitwa sio namna gani, tungekuwa tunakuja kama hivi tunatawanyika wote, mnaingia kule, mwingine anaenda Uchina huko, mwingine anaenda kijiji fulani, mwingine anaenda kijiji fulani. Maombi yako tu yanatosha kufungua mji. Mwingine anaenda sehemu nyingine, sehemu nyingine huko, watu tuwaite tena tuwafundishe, naye asema mwende huko mkafanye watu kuwa wanafunzi.
Hapo msiwaache, muwafundishe. Kwa hiyo hatua hii aliitumia kwa muda wa miezi 5, miezi 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama ni hivyo, tusome kitabu kingine hapa, tuongeze kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 21 hadi wa 22. Tukiwa kwenye hatua hiyo ya njooni muone. Na hata sisi makanisa yetu tunafanya uinjilisti, sasa kule nje sema tambalale kwa Yesu, tambalale, tambalale, hakuna milima, njooni muone Bwana yu mwema. Mtu anasema kule kwa Yesu tambalale, akishakuja sasa, tukishakuja tunamkalisha kwamba kuna majaribu. Kuna siku nyingine utakuwa kufunga bila kula. Kuna siku nyingine utakuwa kukesha na kulia sana na kwa machozi ndipo usikilizwe. Kuna makwazo, lazima uvuke makwazo. Kuna vita. Unaona? Sasa lakini kule jukwani ni hatua ya kwanza ya njooni muone. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo 1:21 22. Matendo sura ya kwanza 21 22, twende tuone hapo. Saa 11 kamili saa inakwenda vizuri. Kumbe muda bado. Safi. Twende soma mtumishi wa Mungu yeyote.
Matendo 1:20 na
1 hadi 22.
21 hadi 22 nasema, basi katika watu waliofuatana nasi wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka kwetu.
Sawa.
22. Kwanza tangu ubatizo wa Yohana hata siku ile alipochukuliwa kwetu kwenda juu. Inapasa mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja nasi.
Sawa. Fuka kwake sawa.
Niendelee?
Umemaliza?
Nimaliza.
Asante. Jamani, Bwana asifiwe. Hapa tunaposoma hapa hii hatua ya Bwana kwamba njooni muone, kuna wanafunzi kama watano hivi ndio wametajwa majina yao walioshiriki sana hatua hiyo, wakatajwa majina hayo. Lakini na hapa katika Matendo hii tunasoma 1:20 20 21 22, anasema hata na hao wengine ambao hawakutajwa pale walipitia hatua ya njooni muone, wakatoka wakaenda ya pili, wametoka wakaenda ile, mpaka wakaachiwa huduma waendelee. Hata kwenye makanisa haya wokovu huu, baada ya kuokoka unatakiwa kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukiona leo mtu anaitwa mchungaji, uchungaji wengi kumbe hawafahamu huduma. Unasema mimi nina huduma ya ualimu, hiyo na huduma ya uinjilisti, mimi na huduma sijui ya nini, na vyote hivyo lazima vikue na kuongezeka. Sijui tunaelewana eh? Jamani, Bwana asifiwe. Nitolee mfano wa uchungaji. Mtu ameokoka, amejifunza siku kwa siku mpaka amefika kiasi cha kukua, aweza kupata huduma na akasimamia mambo ya kimungu yaende vizuri. Hata hivyo tutampeleka kwa mshirika mtendakazi. Miaka mingapi? Mitatu. Tunamwangalia na kazi yake ile tangu mwaka wa kwanza alipoanza. Naenda pale, naenda pale nikapige kelele, nianzishe huduma, niwe kiongozi, watu wanakuja na abudu na wafundisha. Haya, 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 tutakutoa hapa kwa maombi, maombi ya kuwekea mikono. Bwana, nenda na mtu huyu katika utumishi ule. Sasa unapokuwa unaenda, kuna miaka mingapi hapo? Hii miaka mingapi? Kwa mchungaji nani? Mshirika mtenda kazi. Ataangaliwa ndani ya miaka 3. Oh, anaendelea vizuri. Huyu nazungumzia mtu ambaye anaanza safari ya kichungaji. Haya, Miaka 3 anaendelea vizuri kwa vyovyote. Au unaweza kuchukulia mifano kwa kina John, kwa kina Simba, kwa kina nani waliondoka hapa hata miaka 3 hawajafikisha, sasa hivi wako na mwaka mmoja. Mnaona wanapokuja na watu hapa watakuja kuwabatiza. Ndani ya miaka 3 huduma hiyo ilikuwa imeonekana vizuri. Tabia sasa hawezi kuwa mshirika mtenda kazi, atakiwa amekuwa hapa awe mchungaji mhubiri. Hebu sema mhubiri, mchungaji mhubiri. Lakini sio kwamba saizi hahubiri, sio kwamba saizi hahubiri au na sio kwamba hahubiri. Sasa wanahubiri, lakini ili uonekane unakwenda nafasi nyingine, lazima itambue hivi. Baadaye ndiyo mchungaji msimikwa. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Nikakuta dhehebu moja watu wanalalamika, walikuwa wanaendesha dhehebu linalofundisha wokovu, lakini wakalalamika kila wanaposali na kuongea, wamebaki vile vile, hakuna cha kusema leo ni wakaenda kweli, anasoma chuo mtu akimaliza hata chuo cha Biblia kirudi, hamna cha siku kwamba hapa sasa ulikuwa hivi, sasa hivi umekuwa hapa, hapa ulikuwa hapa, umekuwa hapa, hapa umekuwa hapa, umekuwa hapa, hamna. Sikia, hatukui ovyo ovyo, kuna utaratibu wa kukua hata katika imani. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, sikia hapa. Hivi tuko wote pamoja vizuri eh? Mwambie mwenzako tuna utaratibu katika kukua. Mwalimu unayeona unafundisha hapa nyumbani mwa Mungu, unafundisha watu, utamani kwamba ninakufundisha hivi, nataka nikue huduma hii, na uwezi kujikuza. Utakuwa hapa, tutaona yeye, kumbe huyu ni mwalimu mzuri. Unatakiwa siku moja chini ya uongozi husika unayotambua hiyo huduma kwamba wamefikia kiwango gani, wakuwekee mikono utoke kwenye ualimu. Kwa mfano kama hapa makanisa haya ya EAGT, utoke kwenye ualimu wa kanisa la mahali pamoja, uitwe mwalimu wa jimbo. Piga makofi kwa Yesu. Upekewe mikono ya kibali kwamba sasa unaweza, unatangazwa kwamba huyu ni mwalimu, aweza kufundisha mkoa mzima huu, aweza kufundisha mkoa mzima, katika mkoa mzima popote neno la Mungu aweza kufundisha, anafundisha sahihi. Sasa ndio kawa anafundisha mkoa tu. Huyu ni mwalimu nafundisha mkoa. Siku nyingine apakwe mafuta afundishe mikoa kadhaa au kanda. Pige makofi kwa Bwana Yesu. Ufundishe hapa Dodoma yote, itoke hapa Dodoma, sio Dodoma tu. Upewe, nenda kafundishe na Singida, nenda kafundishe na Manyara, nenda kafundishe na wapi, kule kote unafundisha na confidence yaani unajiamini kwamba hata eneo hili lote Bwana ameniruhusu nifanye. Baadaye taifa, baadaye kima ta. Kwa hiyo mjue tunakotoka na tunakoenda. Sasa wale wakanilalamikia wale wachungaji, yaani sisi hatujui kanisa letu halina panda ngazi, kanisa letu hili hatuelewi. Baadaye wakajitupa kwenye dhambi tu, utakuta wameshapiga chini, wako kwenye madhambi. Wengine na ndoa zao wakaziacha tu, wanawake wakabaki wanalia, wamekonda, wanasikitika. Wanaume hao walikuwa tu. Mwingine akajenga na kanisa kabisa kama hivi ukuta, nikaenda nikakuta yuko kwenye lenta anamimina, waachisha watu kazi, wanachota mchanga, wanajenga kanisa. Kaona hivi. Siku mbili nafika nakuta anapatanisha bei na watu. Yohana 15:4, mmoja anaweza kusoma Yohana 15:4 na Mathayo 28:20. Yohana 15:4, hebu soma.
Maybe mstari mmoja mmoja na Yohana 16:12. Tumalize hapo tu nyumbani.
Yohana 15:4 nao nasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu.
Sawa. Kaeni ndani mwangu, nani ndani mwenu. Kwa hiyo ilifika mahali anasema, unaona kauli ya Bwana, kaeni ndani mwangu ninyi, mmekuwa na mimi tangu nimewaalika, njooni muone, nimewaalika, nifuateni, nimewaalika, kaeni pamoja nami. Sasa jamani, mimi sasa muda umetosha, na ninyi sasa kaeni ndani mwangu na mimi nitakuwa ndani mwenu, halafu mtazaa matunda. Umeona? Kwa hiyo huo ndio ukuaji wa kiroho. Utoke kule unashangaa shangaa, unaenda 2 3 4, baadaye uwe mtu ambaye una Yesu ndani na wewe ndani ya Yesu. Halafu uangalie matokeo, sio ya kubumba. Yaani siweke matokeo ya kubumba. Misemo ya mwanangu mmoja alisema Msalato watu wanapenda kuwa na sherehe za kubumba. Sio za kubumba bumba. Yaani ukikaa hivyo uone yes, hapa kweli Bwana amefanya. Hapa Bwana amefanya. Hapa Bwana amefanya. Hapa Bwana amefanya. Hapa Bwana amefanya. Na mimi nashangaa. Yaani na wewe ushangae kwamba hapa Bwana amefanya, kwa sababu wewe umu ndani ya Yesu, ndani Yesu ndani yako. Watu waseme hata hizo huduma, kuna watu wanahubiri injili, akishuka watu wanatetemeka hivi, wanasema tulikuwa tunasikia sauti ya Mungu inasema na sisi. Injili inayoita watu kwa Yesu. Lakini sasa sio zile zingine haziiti watu kwa Yesu, ila tu ni kama mapambio. Nyota ilipotea inakuja, nyota nataka kurudisha. Naomba tusimame. Wakati tunasimama, mmoja anasoma ule mstari mwingine wa 6, Yohana 6:12. Yohana 6:12. Yohana 16 Yesu 12, samahani. Yohana 16:12. Na wewe mama yangu uliuza Mathayo 28:20 wakati mnasimama. Mathayo 28:20. Hatosha maandiko hapo. Hebu soma hiyo wakati watu wanasimama.
Yohana 16 na ule mstari wa 12 nao unasema, hata bado ningali ninayo mengi ya kuambia,
Sawa. Hata bado mimi Yesu nina mengi ya kuambia, nina mengi ya kuwafundisha, nina mengi ya kuwaeleza.
lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
Sasa hivi uwezo wa kuyashika bado.
Imeishia wa 14 umeishia hapo.
Imeisha? Imeisha. Unaona Yesu ilifika mahali sasa, mimi Yesu nina mambo mengi ya kuwafundisha mwanangu, lakini hamwezi kuyastahimili sasa. Hata nikali nina mengi ya kusema. Lakini utuelewe jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mama Pelisi utaenda kuchunga kanisa. Si ndio? Sema amen. Mama yangu hapa pamoja ni mtumishi wa serikali, lakini kwa kweli itapendeza kwa mama mchungaji. Tumpigie makofi mtumishi wa Bwana. Juzi aliongeza masters, inakuwa na usimamizi wa mambo na nini, akasimamia hiyo. Atafanya kwa muda tu, miaka si mingapi ya kikazi, ikiisha nenda ukamonitoring huko mambo ya Bwana. Piga makofi kwa Yesu. Kwamba hili kanisa linatakiwa kuendelea kutembeaje. Ile knowledge ya kawaida isupport kazi ya Mungu. Na mzee Mitanga hapa ilifika wakati mwende. Sasa mtu anajiuliza naendaje? Ukiwa na Yesu ndani naenda tu. Kumbuki hata nyumbani unaenda huko huko utakutana nao. Bwana Yesu asifiwe. Hamuitwi kwa Bwana. Eti mwambie mbona mwenzangu huitwi kumtumikia Bwana? Una level ile ile ya ushirika miaka nenda rudi. Muulize kwanza, muulizane hii injili hii ya eti mama hivi mama yangu hata si unaweza hata kufanya kazi nyingine ya Bwana. Kupitia dada wenzako mwambie mnanionaje nilivyonenepa Yesu anawapenda. Wanaelewa? Bwana asifiwe. Au nasemaje mpaka si wanaelewa. Naongea na wewe mambo anapita kule mitaani. Hodi karibu jamani. Yesu jamani mzuri. Oneni mimi mwenzenu amefanya hivi. Karibuni kwa Yesu. Naenda jamani, Mungu awabariki hivi. Hey. Jamani Bwana asifiwe. Humu wote ni wachungaji, mwambie wewe ni mchungaji.
Mwambie mwenzako, mwambie ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ananitia moyo mama mmoja mchungaji asienda shule hata darasa hili. Hata darasa moja. Si alikuja kushuhudia hapa siku zile. Alikuja kushuhudia hapa nyewe wenyewe akatoa na sadaka ya nini? Ya shukrani. Mchungaji, nenda mimi kwenye kanisa lake nikakuta kanisa limetoka mpaka kule. Safi. Alafu lina limerembwa ndani. Si nimeona hapa nienda Usandawe. Limerembwa ndani. Na nje anasema mchungaji, tatengeneza jukwaa hapa, nataka kuleta mkutano wa Injili. Na Bwana anamtumia. Wanatembea, oh, siku hizi hatuna kazi. Wewe huna kazi, huna kazi. Unataka kazi gani? Jamani, Bwana asifiwe. Yuko mama mwingine yuko kule anafanya kazi kule. Kuna wachungaji wengine viwete. Tunakutana nao pale wako kwenye vichuma wanasogeza. Wengine sio viwete, wengine vipofu. Wewe kwa nini wewe? Wewe huyo kwa nini? Una mawazo tu ya chini chini hivi. Itafika mahali utashindikana kuchunga. Maana utakuwa umepakia vingi vimejaa, havina kwa kwenda. Baadaye vinaanza kuua kama bali ya nini. Nenda kule ukakeshe ukiombea watu. Watu wakunyonye tangu mlivyokuja asubuhi. Mnaninyonya tu asubuhi, mlikaa masaa fulani mmenyonya tu, sasa hivi mmenyonya tu. Nikirudi hapa niko hoi. Bwana awabariki jamani. Tunataka kutoka hapa atoke wachungaji wengi, walimu wengi, wainjilisti wengi. Semeni amen. Amen. Jamani, na wale wenye nafasi zote. Ndio Domitila, usiniangalie mimi kwa unani, kwa huzuni. Mimi nimesema lazima mkue. Amen. Amen. Mwanamke yule hajui hata kusoma. Wewe una PhD. Wengine darasa la 7 limeiva. Wengine form 1 mpaka form imeiva. Afya tele. Ila siku unatafakari nini? Unatafakari dunia dunia tu. Hata ile nafasi ya kujitoa kwa dhati huu bado huna mpango. Kwa Mungu sasa hapa nimefika, nataka nijitoe kwa dhati kwa Bwana. Kae ndani mwake, yeye ndani yangu, basi kwa matendo ni ungurume vyovyote. Kumbe wewe tu peke yako labda ndio umewekewa uwezo wa uponyaji, ukimwangalia tu mtu kwa mcha kabla hujamwombea amepona. Ila sasa kwa sababu hujitoi kwa dhati, vimebaki vitu vimefubaa. Hata akikwambia leo tukiongea na washirika wangu, usikii wito. Hakuna kutulia na kutazama hivi. Mimi naona bado naendelea kusubiri. Haya jamani, Mungu atubariki. Saa 12 imefika. Hebu tushukuru wote Mungu kwa pamoja. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru, asante kwa kuwa Bwana unatupenda sana. Umemwita kila mmoja wetu kwa kusudi. Ameanza hatua tangu siku nyingi. Ni nani aliyefikia hatua ya kusema awepo ndani yako kwa namna nyingine, au kanisa lako bado watu wako kwenye hatua ya njoni muone? Huenda huko wengine wanaingia na kutoka, wanakuja kuona, lakini hawajaonyesha matendo yapasayo kuzaliwa kwao. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, fungua fahamu za watu wako. Mfungue mama huyu na vijana huyu, mfungue baba huyu. Ndio maana wakati mwingine kanisa lako wamerudi duniani ni kwa sababu hawatamani kukua, hawatamani kujua kweli za neno lako, wakakufuata wewe na hatimaye wakakaa ndani mwako, wakatulia ili wazae matunda, wakasikia sauti yako, wakafanya mapenzi yako. Ni nani afanye mapenzi katika kundi la watu kama hawa Bwana? Ni nani ambaye yuko tayari Mfalme kusema anakaa ndani ya Bwana Yesu, Yuko tayari kuchukia mambo mengine yasimcheleweshe kwa Mungu, ili Mungu ampasishe kwamba huyu naye ni mtu wangu. Inaomba Bwana wa majeshi ulete mageuzi katika mioyo ya watu, ulete mageuzi katika mitazamo ya watu, kila mmoja ajihesabu ya kwamba ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Neno hili Bwana ulilotuma likazae watumishi wengi katika dunia. Hawa waende huko na kule kwa wakati wako Mungu, wakaitende kazi yenye tija. Nakushukuru Mungu Baba kwa yote tangu asubuhi hata sasa. Tunarudi kwa mapumziko. Bwana, baraka zako zikae na watu hao wote waliohusika hata kusikiliza neno lako. Katika jina la Yesu Mwokozi tuseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi.
Asante, asante, mpe mkono jirani, mwambie Bwana mbariki hata nyumbani.